Kuna zawadi nyingine ambayo amekuandalia, tafadhali naomba uzipokee ama uipokee kama ifuatavyo. Tafadhali mletee zawadi yake ili aweze kuikabidhi.
Happy birthday, baby. Nimemwandalia zawadi. Nadhani ya kwanza ilikuwa keki, lakini sio ya kwanza. Ya kwanza nampatia Bible. Kila mtu anapitia changamoto, anapitia maisha yoyote yale, lakini naamini kuna mlango ambao Mungu huwa anatuandalia kwa kutokea ukiwa na changamoto. Mimi na mume wangu mtarajiwa tulimtanguliza Mungu kuanzia mwanzo. Kuna changamoto tulipitia sana, nadhani kila mtu anapitia, lakini Mungu ndo aliyetuongoza na kutufikisha hapa. Kwa hiyo hii ni zawadi ya kwanza, keki ni ya pili. Baby, Mungu kwanza siku zote. Wewe. Zawadi nyingine sitazungumzia zote, nazungumzia hii ya mwisho. Mume wangu mtarajiwa ni Simba kindaki ndaki. Simba oye! Simba oye! Sasa nimemnunulia t-shirt ya Simba. Yeah, wekundu wa Msimbazi jamani. Tarehe 3 mwezi wa 7 ni harusi yetu na kutakuwa kuna mechi ya Simba na Yanga. Na ningependa hii asubuhi kabla hajatinga ile suti yake atinge kwanza.
Woo.
Imeisha hiyo.
Oh yeah?
Ya mwisho nazungumzia. Hii hapa ni saa. Baby, rudi nyumbani muda wote unaotaka, lakini usisahau muda wa familia.
Wow. Ah.
Na hizi ni zawadi zake, atafungua mwenyewe. Asanteni.
Jamani, vigelegele vingi tafadhali. Sasa kwa heshima ya shemeji yule Mnyakyusa siku hizi ushaanza kuwa mtanga mtanga. Eti ruda muda wote unaotaka, sasa muda wa familia. Haya, wifi njoo upokee zawadi za kaka yako wifi. Wifi njoo upokee zawadi za kaka yako. Chap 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 chap. Wow. Kuna zawadi pale ambayo inaondoka ambayo ina shughuli yake siku ya Jumamosi. Naomba isiondoke hivi hivi tafadhali. Naomba tuipatie heshima yake. Ndugu zangu wa Yanga, naomba msininunie. Nimefanya hivi kwa heshima ya bwana harusi mtarajiwa. Sawa sawa, kiroho safi. Sawa sawa eh? Na mimi naomba nisiharibu shughuli yake. Si ndio bwana shemeji? Mimi ni nani siwezi kupinga. Sasa huyu kijana wa Kitanga baada ya kupokea hizi zawadi anasema na yeye ana jambo lake. Jambo gani tena bro? Eh? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi na zawadi kwa mke wangu mtarajiwa. Though leo is my birthday, lakini nataka nimzawadie yeye kwa send off yake leo. Kwa nina some few gifts. Neema. Okay. Shemeji.
Aha, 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 aha. Ho.
Oh, siamini. Humu ndani
Huko na nani jamani? Si hawa huku, mimi sielewi.
mtaka muone? Humu kuna saa na earring and chain. Kuna siku alikuwa somewhere kwenye maduka ya jewelries, akaona kitu akakipenda, akanitumia WhatsApp.
Okay.
Baby, naomba hii kitu. Nikamwambia sina hela. Umeona? Nikamwambia sina hela. Nataka hii kitu. Nikamwambia sina hela basi. Kwa sababu nikamwambia tuko kwenye maandalizi ya harusi na nini? Sina hela. Lakini leo nimeamua kumchukulia kile kitu.
What a surprise.
Karibu sana.
Kupenda ni vitendo, si maneno maneno.
Oh. Vitendo, vitendo.
Leo nakupa kitengo cha kufika malengo.
Yeah. Okay. Asante. Sasa Mnyakyusa usitaki kufungua hapa. Sawa eh?